Good morning wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media. Happy Thursday ya tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2025. Karibu ili niweze kuwapasha na kuwafafanulia yale ambayo yameweza kuangaziwa kwenye magazeti mbalimbali kabla ya sisi kuweza kuanza siku. Tunaanza mbio na gazeti la The Standard. Gazeti hili la The Standard, jinsi ambavyo naona hapo, likasema kwamba fraudsters, yaani wezi pamoja na wafyonzaji wa pesa. Hao ni akina nani? Mimi nimeweza kusoma jinsi ambavyo gazeti limeweza kuandika. Linaeleza kwamba after 5 years of legal defense in a case, former Kiambu Governor Ferdinand Waititu, his wife and 3 others were charged with getting money from 588 million tender. They have been found guilty. Going by precedency, they will spend a long time in jail or pay fines so hefty they will regret getting into arrangements. So tunaambiwa kwamba wale wezi ambao gazeti hili lilikuwa linazungumzia linasema kwamba ni aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu pamoja na mke wake Ferdinand Waititu. Kulingana na kesi ambayo iliweza kuamriwa na uamuzi kutolewa siku ya Jumatano tarehe 12 Februari mwaka 2025, aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu kipindi kimoja kabla hajaweza kung'atuliwa mamlakani through impeachment, Ferdinand Waititu aliweza kupatikana na makosa ya kuweza kupata pesa kwa njia ambazo si halali. Njia gani hizi ambazo kulingana na mahakama waliweza kumpata Ferdinand Waititu aliweza kupata hela? Inasemekana kwamba kipindi ambapo Ferdinand Waititu alikuwa mamlakani, aliweza kupea kampuni moja tenda, kandarasi ya ujenzi wa barabara. Barabara hii ingegharimu shilingi milioni 588. Hii kampuni ambayo iliweza kupewa kandarasi, baada ya kuweza kupokea hizi hela, waliweza kumpea Bwana Ferdinand Waititu mgao wake wa shilingi milioni 25 kama hongo, yani kama asante ya kuweza kuwapea zabuni ya ujenzi wa barabara. Na kulingana na mahakama, wapenzi watazamaji, baada ya mahakama kuweza kuangalia stakabadhi za hii kampuni ambayo iliweza kupewa kandarasi mnamo mwaka 2018 pale, inasemekana kwamba iliweza kugunduliwa kwamba kampuni hii haikukuwa na stakabadhi, yani vyeti vya kutosha mboga, ili wao waweze kupewa kandarasi ya ujenzi wa barabara. Kwa hivyo mahakama ikaweza kusema kwamba aidha hii ni kampuni ambayo iliweza kuundwa ili mradi waweze kufyonza pesa za kaunti ya Kiambu. Na vile vile inasemekana kwamba hii kampuni ambayo iliweza kupewa kandarasi ya ujenzi wa barabara ilikuwa ni ya rafiki wake Ferdinand Waititu, baba yao. Nina imani kwamba nimekwisha waelezea yale ambayo yanazidi kujiri ama yale ambayo yaliweza kutendeka. Kwa hivyo sasa Ferdinand Waititu na mke wake watalazimika kuweza kufungwa kifungu cha miaka 10 gerezani ama waweze kulipa ada ama faini ya kitita kikubwa kikubwa cha hela. Vile vile wako na uhuru wa kukata rufaa, kuappeal. Lakini sometimes, ladies and gentlemen, I do wonder, mbona kipindi ambapo haungi serikali mkono unapata kwamba kesi yako hata kama umefanya kijikosa unaweza ukafungwa miaka mingi gerezani, unaweza ukaishi mahakamani mpaka uamue kuunga serikali mkono. Mbona ninazungumza hivyo? Kipindi kimoja kuna huyu mbunge wa Sirisia John Waluke. Mnakumbuka John Waluke kabla hajaanza kuunga William Ruto mkono alifungwa kwa jela miaka 99, 99 years kwa jela kwa kuweza kuiba pesa za pembejeo.
kwa kuweza kupata pesa za pembejeo. Si mnakumbuka John Sirisia? Yaani John Waluke, huyu mbunge wa Sirisia. Lakini alipoanza kuimba kwaya ya William Ruto, kile kifungo ambacho aliweza kufungwa kwa jela cha miaka 99 ama alipe 100 million fine kiliweza kuisha na mahakama ikaweza kumfanya nini? Kumuondolea makosa. Sasa hivi John Waluke hana kosa lolote. Yaweza ikawa kwamba serikali inamuintimidate baba yao Ferdinand Waititu aweze kumuunga William Ruto mkono, aachane na Rigathi Gachagua, sababu tunajua sasa hivi William Ruto yuko na wakati mgumu sana eneo la Mlima Kenya, na Ferdinand Waititu ni miongoni mwa wale ambao wanaunga Rigathi Gachagua mkono. Kutoka hapo ninaomba tuweze kuangalia story nyingine hapo kwenye hilo gazeti la The Standard. Inasema story hiyo inasema kwamba we will send you home, Azimio tells Speaker Moses Wetangula. Azimio coalition is mulling impeaching the speaker after the decision that declared them the majority in the National Assembly. After he overturned the court decision that declared them the majority in the National Assembly. Tunajua kwamba wiki iliyopita mahakama iliweza kuamua kwamba Azimio ndio wako na wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Lakini katika uamuzi ambao spika wa bunge la kitaifa aliweza kutoa siku ya Jumatano tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2025, aliweza kutangaza kwamba muungano wa Kenya Kwanza ndio uko na wabunge wengi katika bunge la kitaifa kwa kuwa na wabunge 165 huku Azimio wakiwa na wabunge 154. Kwa hivyo basi hukumu ambao uliweza kutolewa na mahakama kwamba Azimio ndio wako na wabunge wengi katika bunge la kitaifa ulikuwa unapotosha wananchi. So ladies and gentlemen, kitu ambacho kimeweza kufanya Azimio kufikiri kuleta impeachment motion yake Moses Masika Wetangula number 1 ni kukiuka maamuzi ya mahakama, kuenda kinyume na maamuzi ya mahakama ambayo iliweza kutangaza kwamba Azimio ndio iko na wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Number 2, Azimio wanasema kwamba Bwana Moses Masika Wetangula kwa miaka mitatu ameweza kutoa maamuzi mawili ambayo ni tofauti. Mnamo mwaka 2022 kipindi ambapo aliweza kutangaza Kenya Kwanza ndio walikuwa na wabunge wengi, Bwana Moses Masika Wetangula aliweza kutangaza kwamba Kenya Kwanza walikuwa na wabunge 170 na. Lakini sasa juzi jana siku ya Jumatano, Moses Masika Wetangula aliweza kutangaza kwamba muungano wa Kenya Kwanza ndio kuna wabunge wengi kwa kuweza kuwa na wabunge 165. 2022 alisema ni 172. Sasa hivi anasema ni 165. Two contradicting SMSs, yani two contradicting orders from the speaker. Number 2, wanasema kwamba Bwana Moses Masika Wetangula pamoja na naibu spika wa bunge la kitaifa Gladys Boss Shollei waliweza kufanya makosa kwa kuweza kuitisha sajili rasmi, yani register, kutoka kwa Registrar of Political Parties, msajili wa vyama, ili kusema ni nani ambaye yuko na muungano wa wabunge wengi katika bunge la kitaifa. Kwa hivyo wanasema kwamba hayo ndio makosa ambayo wao wanaona yatamuondoa Mr. Moses Masika Wetangula mamlakani.
He can be impeached. I'm told there's a member of parliament who is already willing to bring an impeachment motion. But if you actually look at the judgment of the court, the court was saying you cannot at one time be the speaker and at the same time be the leader of a political party. So all he needs to do is let go of one. Let go of being a leader of Ford Kenya, or let go of being the speaker. For me, it's as simple as that. Let go of one, because you cannot have your cake and eat it. Because even from the way things are going, if you look at the decision he made in October 2022, and you look at it right now, It's a game of ping pong and musical chairs and confusion and drama, a lot of contradictions. And that can only happen when you are really struggling very hard to favor one side. And in favoring one side, you can only do so when you are leaning because of that position.
Umesikia Mama Millie Odhiambo vile vile anasema kwamba it's either Masika Wetangula aweze kuchagua kitu kimoja, abaki kuwa party leader wa chama cha Ford Kenya ama aweze kuacha cheo cha uspika, so achague kimoja. So Masika Wetangula is a man under siege. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kutoka hapo ninaomba tuweze kukimbia kwenye gazeti la Daily Nation. Jinsi ambavyo unaona hapo, gazeti la Daily Nation halina mambo mengi. Unajua uzuri wa habari zinajirudia. Haya mambo ambayo tumeweza kuzungumzia kumbe ndiyo yale ambayo yameandikwa kwenye gazeti la The Standard. Kama vile mambo ya Moses Wetangula sitaki kuweza kuyarudia because yale ambayo tutaenda kuzungumzia hapa ndiyo yale ambayo tumezungumzia hapa kwenye gazeti la The Standard. Kwa hivyo ninaomba tuweze kuachana nayo. Tusubiri tuone iwapo Azimio wataleta impeachment motion. Vile vile story ya pili ni yake Ferdinand Waititu na mke wake. I think tumeweza kuguzia hiyo story. Hakuna haja ya kurudia. Nimekueleza kwamba Ferdinand Waititu na mke wake wanasubiri kifungo cha miaka 10 gerezani ama waweze kulipa faini ya pesa nyingi kwa kuweza kupokea rushwa ya shilingi milioni 25 ili kuweza kupeana kandarasi kuelekea kwa kampuni moja kipindi ambapo alikuwa mamlakani kama gavana wa kaunti ya Kiambu. Gazeti hilo la Daily Nation, story moja ambayo tunataka kuangazia ni kile ambapo wanasema kwamba MPs joyride to watch Raila AU vote. Governors and several members of parliament began flocking to Addis Ababa, Ethiopia yesterday ahead of the African Union Commission AUC elections, in which opposition leader Raila Odinga is among the gunning for the prime positions of the chairperson. The huge delegation of politicians traveling ahead of Saturday AUC elections have sparked debate over the cost and whether this will be footed by already overtaxed Kenyan taxpayers' money. So ladies and gentlemen, tunaambiwa kwamba wabunge, magavana, MCAs, mawaziri, watumishi wa umma tayari wamekwisha ondoka hapa nchini Kenya kuelekea Ethiopia kwenda kusubiri iwapo Raila Odinga atashinda kiti cha African Union siku ya Saturday ama Sunday. So sasa swali ambalo Wakenya wanauliza hivi, hizi pesa ambazo wanaenda kutumia pale ni sisi Wakenya tutakuja kulipa ama vipi? Kutoka hapo ninaomba tuweze kukimbia kwenye gazeti la People's Daily. Nilikuambia kwamba uzuri wangu ni moja, hatuwezi tukarudia historia ambayo tumeweza kuzungumzia kutoka mwanzo. Gazeti la People's Daily linasema kwamba why the die is cast for Wetangula. Ni vile tu wameweza kubadilisha title. Kiini na mada kuu ni yale ambayo tumezungumzia. Mbona Moses Masika Wetangula yuko kwenye matatizo? Nimekueleza ni kwamba wanasema kwamba hawezi akashikilia vyeo viwili, party leader wa chama cha Ford Kenya na kukuwa speaker. It's either awache kimoja. Number 2 ni vile ambavyo aliweza kucontradict, aliweza kutoa two contradicting statements 2022 na 2025. Number 3 ni vile ambavyo ameweza kukataa kusikiliza maamuzi ya mahakama. Kwa hivyo basi wanataka kuweza kumuondoa mamlakani. Story nyingine katika hilo gazeti la People Daily linasema kwamba Mudavadi, Kenya is confident Raila will win African job. So Mudavadi anasema eti kwamba Kenya iko na imani kwamba Raila Odinga atashinda kiti cha African Union. Tunamwombea mema, iwapo atashinda atumikie Afrika na aachane siasa za Kenya. Iwapo atashindwa arudi nchini Kenya tuweze kulikomboa taifa letu la Kenya kutoka kwa mikono yake William Samoei Arap Ruto. Story nyingine Ni hao DPP pinned Waititu. Hiyo ni mambo ambayo tumekwisha zungumzia. Ninaomba tuweze kukimbia kwenye gazeti la The Star. Gazeti la The Star limeweza kuangazia mambo ambayo tumeweza kuzungumzia. Jambo la kwanza lake Ferdinand Waititu, hatupaswi kuweza kurudi. Jambo la pili, Weta stares at Azimio at the removal as Azimio protest major ruling. Hiyo tumekwisha zungumza jinsi Azimio wameweza kuamua kuleta mswada wa kuweza kumuondoa mamlakani Moses Masika Wetangula. Gazeti la Taifa Leo, jinsi ambavyo unaona hapo, gazeti la Taifa Leo likaweza kusema kwamba spika mkaidi. Bado story ambayo wanazidi kuzungumzia ni ya kuondolewa kwake Moses Masika Wetangula mamlakani, jinsi ambavyo ameweza kukaidi maamuzi ya mahakama. So hakuna haja tuweze kurudia hilo. Gazeti hilo la Taifa Leo nalo likazidi kusema kwamba baba yao ajipata pabaya mahakamani. Nimekueleza mambo ya Ferdinand Waititu na hatupaswi kuweza kurudia. Ninaomba tuweze kuzungumzia story moja kwenye ile gazeti la Taifa Leo ambayo inasema kwamba Wakenya wageukia vitu vya bei ya jioni. Wakenya wengi wapeleka watoto shule za bei nafuu kuhamia nyumba za bei nafuu. So tunaelezwa kwamba kutokana na hali mbovu, hali mbaya ya maisha katika taifa letu la Kenya, number one, wale wazazi ambao walikuwa wameweka watoto wao kwenye shule za boardings ambazo zilikuwa zinalipa pesa nyingi, wameamua kuwatoa watoto wao pale kwa sababu ya gharama kubwa ya maisha, kazi hamuna, pesa hazipatikani. Wameamua kuwapeleka watoto wao kwenye shule ambazo hazilipi pesa nyingi. Namba 2, Wakenya wameamua kuhamia nyumba za bei nafuu. Mfano kama hapo kitambo, kipindi ambapo ulikuwa na kakazi, ulikuwa unaishi one bedroom, sasa hivi wananchi wameweza kuhamia bed sitter. Ha? One bedroom hapa Nairobi huwa tunalipa zaidi ya pesa nyingi, so wananchi wameweza kuamua kuhamia bed sitter mahala ambapo wanajiweza. So sitaki niweza kurudia hiyo story, naomba tuweze kumalizia story ya kwenye gazeti la Business Daily. Business Daily, wapenzi watazamaji, jinsi ambavyo unaona hapo, ikaweza kuangazia story kwamba motorists face new vehicle insurance congestion taxes. Serikali imeamua kuvamia wale Wakenya ambao wako na magari. So kama uko na gari, pole sana. Mimi siku ambayo nitabarikiwa na gari ndio nitajua yale mateso ambayo Wakenya wataenda kupitia. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Kulingana na hili gazeti la People's Daily limeweza kusema kwamba serikali imeweza kuamua kuleta ushuru mara mbili kwa wale ambao wanamiliki magari. Sikiliza. Motorists face higher cost of operating their vehicles as the government plans to reintroduce controversial taxes on insurance premiums and carbon emissions to shore up revenues for road constructions and maintenance. Yaani kwa sababu utakuwa na gari, number one, utalipa ushuru kwa sababu magari yameweza kujaa katika taifa letu la Kenya, congestion. Number two, utalipa ushuru wa carbon emissions. Ule moshi ambao unatoka kwenye gari lako utaenda kulipia ushuru ili waweze kupata pesa za kuunda barabara pamoja na kumaintain barabara mahala ambapo zimeweza kuharibika. Katika taifa letu la Kenya tunashangaa ni kipi ambacho kinaendelea, wapenzi watazamaji, kwa sababu huu ushuru ambao serikali inasema ni ule ushuru ambao Wakenya waliweza kutupilia mbali mwaka 2024 baada ya Gen Z kuweza kuandamana. Anyway, sijui wazo lako mpenzi mtazamaji ni lipi kutokana na yale ambayo tumeweza kuyazungumzia hapa kwenye magazeti, ila serikali hii ipo mamlakani kuweza kuwanyanyasa wananchi. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na yale ambayo tumeweza kuyachambua.